Hiyo the shortest Madaraka ambayo imefanyika na less than 2 hours. Hiyo story imeisha. That's story.
Yes, karibu sana ndani ya Vixen Media. Jina langu ni Presenter Venda. Leo niko hapa na mzee Ng'ang'a, habari yako?
Sawa sawa.
Leo ikiwa ni siku ya Madaraka Day, umesherehekea kivipi?
Kusherehekea ilikuwa maajabu kwa sababu kitu cha kwanza tuna machungu chungu nzima kwa sababu ya mambo ambayo yaliyofanyika. Tena ile mambo matamshi president ambayo amefanya na mambo mengine ambayo yanatuandama hapa nchini Kenya.
Akiwa nimesikia rais amesema kwamba ameomba msamaha watu wa Wajir North Eastern, amesema kwamba wametengwa kwa muda mrefu. Ameomba msamaha, amesema kwamba watapata vitambulisho, birth certificate, wakuwe kama Wakenya wengine, kwa sababu kwa muda mrefu serikali tumekuwa nazo zote zimeweza kuwatenga, na kwamba imekuwa kwamba ni siku kubwa sana sherehe hizo kufanyika mara ya kwanza katika eneo. Unaona kwamba rais amepiga hatua?
Kulingana na mimi hakuna hatua ambayo amepiga pale, kwa sababu kitu ya kwanza mkutano mimi najua kwamba inafanya kuanzia saa 8 na kuanzia saa 6 kusonga hivi mpaka huko saa 9 ili watu wawe kama wameshafika. Sasa hii ni kama mkutano wa social media ama mkutano wa media, kwa sababu kitu ya kwanza saa 2 alikuwa ameshafanya parade. Sasa parade, hebu jiulize swali moja, wananchi wa Wajir walikuwa wameshafika ama wanakaanga hapo tu kwa stadium?
Ikumbuke kwamba najua Wajir kwamba ni sehemu ambazo ziko na joto kwa wingi kabisa. Unaona kwamba ilikuwa wafanye ili kama temperature ziko chini, kama kuna kijibaridi.
Huwezi kuniambia kwamba ati Wajir ndio kuna joto kuliko Mombasa. Na Mombasa inafanya saa 8, inafanya saa 6. Kwani yake mpaka saa 12 bwana, saa 12 watu tayari wameshaingia. Wewe ukiuliza, ukiangalia na ukweli wa mambo ni kitu ambayo ilikuwa inakaa namna gani? Hiyo inasemekana kwamba ndio the shortest Madaraka Day duniani. Hiyo the shortest Madaraka ambayo imefanyika na less than 2 hours. Hiyo story imeisha. That's total nonsense. Nikiangalia hivyo mimi sikuona kama ni kitu ya maana.
Tukivuka upande wa pili, tumekuwa na kwamba na mambo na Ebola. Nasema kwamba kuna quarantine na itajengwa kule Laikipia Airbase kule na kule kwamba kunakuwa na maagano na rais wetu Rais William Samoei Ruto. Je, vipi unaona kwamba tumekuwa na court orders, lakini kwamba tumeona kwa mitandao kwamba liwe liwalo, kukuwe na court orders, kusikuwe na court orders, inakuja kivipi? Tuathiri kama Wakenya ama?
Kama Kenya ni yetu haitakuwa. Kama Kenya ni yetu haitakuwa. Huyu rais ndio ataenda, yeye ndio ataenda, na hiyo pesa ambayo alichukua ataenda naye. Afanya kama hiyo si ya kwanza rais kufanya mambo kama hiyo, mambo ya abracadabra, kwa sababu ilikuwa ya kwanza ile ambayo alikuwa ameleta wanaume washirikiana wanaume wenzao, wala na wanaume wenzao, wanawake na wanawake wenzao, hiyo ambayo walikubaliana na mke wa Joe Biden. Hiyo ni ya kwanza. Hii ni ya pili ambayo ni upuzi tu. Kwa hivyo according to me, akijaribu ndio ataamini kwamba Kenya ni yetu. Na si news kwa kwamba tuna dikteta, tulikuwa na dikteta Moi ambaye ametoka area moja na huyu. Kwa hivyo haitakuwa matatizo, tutapambana naye tu. Liwalo liwe. Lakini ukweli wa mambo hiyo kitu huwezi tengeneza. Hatuwezi kubali ni ugonjwa uletwe Kenya. Hatuwezi. Hatuwezi. Nchi ni yetu na ule ni jamaa wa kibarua. Ni vile ambayo watu wanaona kama mtu permanent. Ule bwana ni mtu wa kibarua. Ya pili, hii ni Kiswahili ambayo alikuwa anataka kutengeneza, ndio kisha baadaye aseme kwamba Kenya kuna Ebola, kwa hivyo hatuwezi kufanya campaign by next year. Si usidhani kama si ni watu wajinga, ni watu tunaelewa nini ambayo na tuna intelligence ni nini ambayo inaendelea. Yeye anatafuta ile kitu ambayo anaweza sababisha mpaka tuwe poa kama hakuna election. I postpone election ndio watu tujiprepare kwa sababu ameona watu wako against yeye almost 90%. Yes.
Tukivuka tukimalizia malizia, tumeona kwamba kuna tetesi, kuna mswada wa kuimpeach ama kubandua rais. Je, kitu kama hiki inaweza fanyika katika taifa la Kenya?
Ninaona ni kama imechelewa sana kwa sababu inastahili kuwa kama imeshakuja tangu jana. Inastahili kuwa imeshakuwa kwa sababu hizi abracadabra bwana, huwezi penda hata kama ni wewe huwezi penda. Ruto si kwa ubaya, lakini Ruto kulingana na vile ambaye matendo vile ambayo hufanya, hakuna mtu anaweza kumpenda. Ila huo kama uko na akili punguani.
Bwana Ng'ang'a.
Ukweli, ukweli. Hebu fikiria mtu ambaye anataka kuleta wagonjwa wa Ebola. Ebola ambaye yani nini kupona ni 30%. Kupona ikia hapa side ya kupona ni 30%. Mtu kama huyu unaweza mpenda aje?
Kwa hivyo 70% kufa. Na watu wale ambaye wamepata Ebola kama Uganda, watu ambaye wameona Ebola kama nini DRC, wanasema hiyo ugonjwa within a duration of between 6 and 7 hours tayari unakuwa ameshaenda. Hiyo ni one day. Hapa Kenya utuletee mambo kama hayo, kwani sisi ni wajinga aje? Huyu bwana ataenda mbio ingine ambayo hujaiona.
Swala kizuri tukamalizia. Mbona ikitokea siku moja unaona Gaucho alipewa kazi. Ikitokea siku moja mzee Ng'ang'a uambie bwana nyama yako iko hapo, utakubali?
Jambo la kwanza mimi nataka change of the mimi hata wakinipatia sasa mimi ukiniangalia hivi hata ukiweka president leo ni mamangu mzazi, una expect mimi niende nikatishe kazi?
Wakikwambia
Mimi nimeshapita kiwango ya kutisha kazi na kidogo ambaye nimetengeneza naweza kula. Ya pili, mimi siwezi kubali kuongwa ndio watu wanyanyaswe. Kuna msemo mmoja ambaye iko katika Korani inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ukifinywa, ukinyanyaswa na unyamaze, na mwenye kunyanyasa siku ya Kiyama nyinyi wote jehanamu. Hiyo ni moja. Ya pili, mimi ninaangalianga sura zingine katika Korani ambayo inasema kwamba ninaapa katika Yasiri mwanadamu katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na katazane maovu. Mimi nikiangalia ubaya, nikiona ubaya siwezi kubali hela kwa sababu hizo. Usidhanie kama kwa hii muda yote ambaye nimeongea against government, una expect hakuna mtu ambaye ameniita akaniambia njoo kule. Lakini naangalia naona ni upuzi. Kwa sababu mimi umenipatia 1 million, ndio I agree, umenipatia 1 million. Hii 1 million huyu rafiki yangu hana, wewe huna, wewe. Sasa hiyo within a duration of 2 to 3 months nakuwa sina kitu, 1 million imeisha na nimejitangaza. Nimejitangaza kwamba mimi niko pro government, of which ni government ya dictators, waizi, wakora, wanyanyasaji, marapist, watu ambayo hawajielewi, kwa sababu matendo ambayo wanayotenda ukiangalia hivi unaona hapana. Hebu nenda uangalie mtu wowote ambaye anasema two term, anybody ambaye anasema two term, mumulike vizuri, mwanzie kuanzia juu mpaka chini, utaelewa huyu ni mtu tu kwa sababu bado hajakufa, lakini matendo yake ni ya mnyama. Kwa hivyo on my side mimi niliamua kujitenganisha nao, na si kwamba ni kitu ambaye nafikiria na si kitu ambaye nahitaji advice. Mimi on my side siwezi kubali kukaa pamoja na watu ambaye wanashirikiana na vitu ambaye ni za damu ya watu. Nikimaliza, nataka tuelewane vizuri.
Ndio.
Watu wote ambaye wanasemanga two term, two term wanakuanga na mambo matatu. Either ni akili punguani, eko vacuum between the ears, katikati ya masikio yake hakuna kitu,
Vacuum place.
Kuna vacuum between the ears. Na ya tatu eko na mental problem.
Kauli nzito hiyo mzee.
Si kauli nzito, ukweli wa mambo. Ukiangalia katika kitabu cha Biblia kitabu ya Methali ya 16 kuanzia mstari 16 inasema kwamba mimi Bwana Mungu wa majeshi, kuna watu ambaye sipendi. Mtu mikono yake ambaye iko na damu, mtu huongea uongo, mtu wafanya hati atimizi, mtu ambaye hufikiria mabaya, mtu macho yake huona mabaya, masikio yake hupenda kusikiza mabaya, mipango yake hupanga mambo isiyompendeza Mungu. Huyu mtu namchukia mimi Bwana Mungu wa majeshi. Hiyo ni kitabu ya Biblia. Unasikia?
Nakusikia mzee wangu.
Ukiangalia Quran tukufu inasema kwamba mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiongea vizuri akasema heri kafiri kuliko mnafiki.
Ndio.
Mnafiki anakuanga na dalili tatu: mdomo yake huongea uongo, akifanya hati atimizi, na akichukua vitu za watu alipi. Mmekuwa mkilipa deni for the last 4 years, mmelipa ngapi? Imebakia ngapi? Ahadi mlioambia watu mmetimiza ngapi? Imebaki ngapi? Kama nyinyi mnakaa namna hiyo abracadabra, una expect ni nani atakubali kukaa na nyinyi?
Nataka kuambia hivi, katiba ya Kenya Article 10, utaangalia sub Article 1 A B, utaona vizuri. Nenda uangalie kwa katiba ya Kenya Article 10 itakuelezea kwamba mkubwa, kiongozi wa Kenya anastahili kuwa na hizi mikakati. Awe ni mtu wa human rights, aangalie human dignity, ameangalia hizo vitu zote. Ni mtu patriot, ni mtu ambaye huongei uongo, uangalia policy na hizo vitu zote ambazo zinavyo. Ni mtu ambaye ana dosari, ana vitu za watu ameibaiba. Alafu sasa ulete Ruto mweke hapo uone kama atafiti.
Haya,
Alafu sasa hapo niambie ati kwamba
asante sana, asante kwa ushauri wako.
Mungu awabariki. Nimeshukuru.
Amen. Thank you.